Mambo vipi mtazamaji wa Black Stars TV? Baada ya mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Jamus, kikosi cha Singida Black Stars kimerejea mazoezini na bado tunaendelea na utaratibu wa mahojiano na nyota mbalimbali ambao wameshiriki katika michuano hii ya CECAFA Kagame Cup. Kulia kwangu ni usajili mpya SHEKHAN KHAMIS, tunaenda kuzungumza machache tangu kuwasili kwake katika kikosi chetu cha Singida Black Stars. Shekhan, karibu sana. Kwanza nimepatia ni Shekhan au Shekhan?
Shekhan.
Shekhan. Majina ya Kizanzibari haya. Karibu sana.
Asante sana.
Bwana, unajisikiaje tangu kuwasili kwako katika kikosi cha Singida Black Stars?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuanza safari yangu mpaka kufika hapa, na nashukuru Mungu mapokezi mazuri na nimefanya mazoezi vizuri na mpaka kucheza mchezo wangu wa jana, nashukuru Mungu.
Pengine kama mchezaji, michuano hii ya CECAFA Kagame Cup ambayo timu nyingi zinatumia kwa ajili ya maandalizi yao ya pre-season, binafsi wewe umechukuliaje na unaonaje? Pengine kuna kitu unakiongeza kabla msimu kuanza?
Mashindano mazuri, timu nzuri unakutana nazo, unapata mazoezi mazuri, na kama mchezaji kujiandaa na ligi nyumbani, kupata mashindano vizuri.
Umekuja Singida Black Stars, sehemu ambayo tunafahamu malengo yetu msimu huu ni kuhakikisha tunarejea tena katika michuano ama makundi ya kombe la shirikisho, lakini vile vile kufanya vizuri kwenye ligi, huenda hata kuishika top 3 ama kushika top 2, lakini pia kufika fainali kama tulivyofanya msimu juzi. Kama mchezaji, unaamini kushirikiana na wenzako hilo linaweza likatokea?
Kila kitu kinawezekana na kumwomba Mwenyezi Mungu na kufuata maelekezo ya mwalimu, kila kitu kinawezekana, tutafika malengo hayo.
Pengine unajionaje katika hili group la wachezaji, namna ambavyo mna train, kitu gani hasa mnakilenga na lipi la kuambia mashabiki kuelekea kuanza kwa msimu?
Mashabiki wasikate tamaa, sisi kama wachezaji wao na tunaamini hivyo tutafanya vizuri tu kwa kila kitu.
Umejiunga na Singida Black Stars ni siku chache tu, mazoezi, mechi umecheza, binafsi yako wengi wanaamini kupitia uwezo wako, pengine hii michuano ya kombe la shirikisho binafsi unaweza kuizungumzia vipi, ambayo ni michuano mikubwa tofauti na michuano yote ambayo Singida Black Stars tunaenda kushiriki msimu huu?
Kwa mchezaji wa mpira hamna ugeni, kila kitu kwa combination na wachezaji wenzio na kila kitu kinawezekana na tunaweza.
Kitu gani zaidi huwa unakipenda unapokuwa kambini?
Kupumzika tu, kupumzika sana.
Pengine inavyotokeaga kwenye timu kama hivi, walimu wanakuja na hizi lugha Kifaransa, Kiingereza, unapokuwa mchezaji mzawa huwa unapata shida kiasi gani?
Kama hujui unapata shida, kama unajua huwezi kupata shida siku zote.
Metacha ameniambia leo yeye ndo mchezaji mzawa kwenye kikosi chetu ambaye English yake tukiiweka kwenye pasenti inafika 85%. Vipi yako?
Hajanyoka Metacha.
Hajanyoka eh?
Hajanyoka kabisa.
Lakini anababaisha.
Anababaisha tu.
Neno lako kwa mashabiki ambao wana expect kitu kikubwa sana kwa msimu huu?
Hawa wasikate tamaa, waje kuja kuipa support timu yao kwa kila mchezo, na tunatumaini hivyo kwa timu tutafanya vizuri. Kwa kila mchezaji ipo tayari kwa kuipambania timu na kufuata maelekezo ya mwalimu na tuseme na kitu na matakwa ya timu.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie maandalizi mema kuelekea kwa msimu wa 2026, msimu wa 2027.
Asante sana, shukran.
Yes, mtazamaji wa Black Stars TV, huyo ni SHEKHAN KHAMIS, machache kutoka kwake, interview ya kwanza kabisa kama mchezaji rasmi wa Singida Black Stars. Mengi zaidi yatakujia. Kwa wale wote ambao mmesema timu yetu haieleweki, tunawashukuru sana. Msimu utapoanza tutaeleweka. Mimi ni Pablo Almas, nyuma kamera ni Musa Alhaj. Asante sana, usiache kusubscribe lakini pia kufuatilia mahojiano yetu kupitia YouTube channel ya Black Stars TV. Uwe na siku njema.